Kichwa cha somo la leo kinasema kusamehe. Kichwa cha somo la leo kinasema kusamehe. Hii ni sehemu ya kwanza, wiki ijayo tutaona sehemu ya pili na ya mwisho, kwa hiyo itakuwa ni sehemu mbili za habari za kusamehe, lakini wiki ijayo tutaangalia kuomba msamaha. Leo ni kwa mtoaji wa msamaha ya afanye nini, ni nini kinaendelea katika kusamehe. Sehemu ya pili ya wiki ijayo tutaona kusamehe katika muktadha wa kuomba msamaha. Kuna mtu unataka umsamehe lakini hayuko tayari hata kusamehewa, hataki. Anataka tu mbaki katika mvurugano. Hiyo nayo tutaona tufanyeje. Hem, tufungue kwa maandiko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango ule wa 6. Twende haraka kabisa. Tunapoenda haraka kwa sababu ni maandiko tuna uzoefu nayo. Mathayo tumeshasoma mara mbili milango yote 28. Kwa hiyo inakuwa sio mgeni sana na Biblia yako. Lakini Mathayo 6 anasema pale ndo kuna sala ya Bwana, pale ndo kuna vitu kama hivyo. Lakini kuna habari za msamaha. Anasema hivi. Mathayo 6 some 14 na 15 anasema hivi. Ilikuwa imetokana na ile anasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe. Tusamehe deni zetu. Kwenye wanafunzi walipomwomba Yesu awafundishe kusali, akaonyesha ile sala inaitwa sala baba yetu. Sasa anataka kufafanua kwa nini, anataka kufafanua kwa nini katika kumwomba Baba kumeingia kusamehe na kusamehewa. Yuko anataka kufafanua. Kuanzia mstari wa 14 anasema hivi. Kwa maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, unaweza kusema yote mbili, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni, Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Nani amenielewa? Wewe nitangulie kusema kusamehe. Mimi ninayewahubiri sio rahisi. Kusamehe sio lele mama. Amina. Lakini nayaweza yote katika yeye anite. Mtu akilitumia neno kwamba mtu amenitendea chote lakini nimefuta uchungu wote moyoni. Na watu wao wasamehe na kusahau. Kusahau uwezo kujilazimisha. Unaweza kukumbuka lakini usiwe na madhara na kumbukumbu ya ile kitu. Kwa hiyo yani huu ni mstari mzito sana. Hivi jiulize kama Mungu wa mbinguni hakusamehe wala hanisamehe mimi, tutapona? Basi ili kusudi tupone kwa kusamehe, kwa sababu tunamkosea ni mengi, basi tunatakiwa tuwe na tabia ya kuwasamehe wengine. Nakwambia ni jambo gumu kwangu vile vile. Kwa hiyo ujue kwamba tuko kwenye chungu kimoja, tunahangaika nacho, lakini tunaweza yote katika yale ya nguvu. Kiwango chetu cha kusamehe kulingana na neno la Mungu kimeungana kwa karibu, yani kinatokana na kiwango chetu cha kusamehewa kinategemea kiwango chetu cha kusamehe. Ukisamehe watu kidogo tu, labda 5% kwa 100, 95 kabaki una visa moyoni. Unasamehewa 5 au chini ya hapo. Unaweza kusamehewa 1%. 99 ukabaki na deni. Ni hatari. Nani ameelewa? Ni somo linalokuudhi sana kwamba alitakiwa aseme vitu vingine. Pana. Kusamehe tutakuja kuona baadaye. Wakati mwingine sio kwenda kumwambia nimesamehe, ni kule kuachilia moyoni ukawa huna kisasi wala uchungu wala unawaza lile jambo na kuwazua. Ukalitoa katika msikiliza, kwenye ubongo kuna idara za kumbukumbu. Kuna long term memory, kuna short term memory, kuna transient memory, kuna kumbukumbu za muda mrefu na za muda mfupi. Una kitu kitaka kikusumbue kikae kwenye kumbukumbu za muda mfupi, yani kiko pale muda wote. Kinaweza kikashuka kwenye kumbukumbu za muda mrefu, lakini ambacho kinakuja baada ya mwaka mmoja kwamba jamaa alichonifanya kile lakini nishamsamehe. Lakini kuna mwingine kinabaki hapa. Wewe ngoja tu. Basi kiko hapa. Unagonga kidole kila itwapo leo. Pana, tutakuja kuona. Niseme pia kwamba msamaha Tutakuja kuona vipengele vingi. Usitamani kwamba nimalize kila kitu ndani ya utangulizi. Tutaona vipengele vya kutusaidia na pale penye ugumu tutajua ambapo na wengine, yaani unaweza kufikiri kwamba mimi nahangaika peke yangu, wengine wote labda wanajua kusamea. Hapana. Unavyohangaika na wengine ndio wanavyohangaika. Lakini vile vile una jukumu la kupambana ukaweza. Kusamehe ni kipimo cha juu kabisa cha Ukristo. Unaweza ukasoma sana neno. Kuna watu unakuta na Biblia imechafuka na inashinda kwa pana. Lakini ukuta kiwango chako cha kusamehe hakipo kabisa. Pana hiyo haitoshi. Kiwango cha kukua cha mtu cha Ukristo, kiwango chake cha kusamehe na kupuuzia mambo na kuachilia mambo yanayo mgasigasi ni kiwango, ni kipimo dhahiri kabisa muhimu cha kujua ukuaji wa Mkristo. Ngoja nithibitishe kwa maandiko. Petro wa kwanza. Bado kwenye utangulizi, tunaenda haraka haraka. Petro baada ya Yakobo pale mimi niko pale. Petro wa kwanza mlango ule wa 3. Sikiza vizuri. Hatumii neno moja kwa moja kusamehe. Tunaona kwenye Kolosai kusamehe tengine, lakini anaongelea kule kuachilia na kuchukuliana, hicho ndio kinaitwa kusamehe. Petro wa kwanza 3:8 na 9 anasema hivi. Neno la mwisho ni hili. Unaposikia kitu cha mwisho maana ndio hitimisho, ndio ukubwa wenyewe, ndio jambo la hasa la kuondoka nalo. Anasema neno la mwisho ni hili. Hiyo ndio finishing. Hivi mtu unapokuwa unajenga unamaliza kwa kuweka matofali au kwa kupiga rangi? Kwa kupiga rangi, si ndio? Yaani umeshafanya vitu vyote, Ukristo wako umekuwa umefika, yani mwisho kabisa. Yuko unapiga rangi uanze kukaa ndani ya ile ule Ukristo. Mwisho ndio huwa anakuambia neno la mwisho ndio hili. Muwe na nia moja, kusameheana ni pamoja na kuwa na unasamehe mtu kwa sababu unajua ni mwenzi. Muwe na nia moja. Wenye kuhurumiana, kuhurumiana. Unajua bana huyu anapitia kwenye changamoto ili sehemu hii kitu kinamsumbua na mimi kinakiwahi kunisumbua, kama hurumia. Wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu. By the way, mtu msikitikivu ni mtu ambaye humuoni kwamba muda wote yuko kwenye vicheko vicheko na hapana, ni mtu ambaye unamkuta ni mtaratibu. Ndipo uwezo. Hivi watu ambao wanakaa kwenye unaingia ushawahi kuingia kwa maeneo ya biashara. Njoo ununue nini na nini, hata kwenye miziki au kwenye nini. Mungu anataka tukae sehemu iliyotulia, ndipo ya utulivu, usikitikivu, ndipo fikra zetu zinaweza zikazalisha vitu makini. Watu wengine wanaita meditation au tafakari. Wasikitikivu, hizo ni tabia. Wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya, huko ndiko kusamehe. Yaani mtu anafanya baya unamwachilia. Kama unao uwezo wa kuliachilia. Mimi kuna watu wengi ambao wamenidhulumu nikawaacha. Je, ni kwa sababu nilikuwa ninavyo vya kutosha? No. Okay, unaweza kusema ina maana hudhulumu wengine. Sasa sijui, sikumbuki nile mdhulumu, lakini hata kama ingepo sio nia na natamani ni siwepo kabisa. Sikumbuki lakini. Au anasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu. Kule kukaa unagonga kidole. Yule jamaa alichonifanya. Ngoja. Pana. Jamani, hivi vitu kwani ukijifunza utakufa? Jaribu, tujaribu. Anaendelea bali wenye kubariki. Kubariki ni kuombea watu mema. Kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Yaani utume wetu, wito wetu, wito kuitwa, kutengwa, kuvutwa kwa Kristo ndio wito. Tumeitiwa hiyo, ndio end goal, ndio end game, ndio finali, ndio mwisho wa Ukristo wetu. Uwezo kuniambia kwamba tumeitiwa kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu ni njia ya kupitia kufikia haya. Hivi mtu akaenda akasoma akapata degree 3, alafu asizifanyie kazi, zisimulishe. Lengo lilikuwa ni kule kukaa darasani miaka 15.
Hapana, ni ije kusaidia kufanya nini? Ndiko kusoma na neno la Mungu lije likufanye mtu wa namna hii. Msikitikivu, mtu asiyelipa baya kwa baya, mtu asiyelipa laumu kwa laumu na nini. Ukafika sehemu fulani ukachukuliana. Ndicho anachosema kwenye Petro. Hem tuifafanue katika Kolosai. Unataka kuchoka mapema. Kolosai 3:12 anasema hivi, usichoke. Basi Kolosai 3:12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, wateule wa Mungu ni watu waliookolewa, watu waliotengwa kwa ajili ya Kristo. Kimsingi ndio jina jingine watakatifu. Kwanza kaliweka pale watakatifu wapendwao. Mtakatifu ni kitu kilichotengwa maalum, kimetakaswa. Sio kitu cha kawaida kawaida, hakijajichanganya na dunia. Ndio maana mtakatifu. Japo wengine wanaambia mtakatifu ni mtu aliyekufa akapigiwa kura. Alafu kikakaa kikao cha kumapprove, cha kumthibitisha mtakatifu. Ni upotevu mkubwa kiasi gani uliotoka kwenye neno la Mungu lipi? Haipo hata siku moja. Anasema nini nimesema kwa sababu nimeiona. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Anasema kwa sababu tayari mmeshakuwa watu wa Kristo. Hebu sikiza mnachotakiwa kufanya. Ambayo ndio end product. Hajasema basi muwe mnasoma neno kila siku, hapana. Hajasema muwe mnasali kila siku, sawa ipo hai. Lakini anasema kitu cha mwisho cha juu kabisa, kimo cha juu kabisa cha wito wenu na kupendwa kwenu, jivikeni moyo wa rehema. Huko ndo kusamehe. Rehema ni kuwarehemu wengine, kuwafanyia wepesi wengine. Tuko tayari kuwafanyia wengine wepesi. Kabisa. Kwani Mungu ametuambia kitu ambacho alijua hatutakiweza? Kwa nini moyoni mwako useme kwamba hiki haiwezekani bwana, mimi sitaki kukisikia? Kisikie. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mstari wa 13, mkichukuliana. Kuchukuliana ndio kwa kusameheana kwa lugha nyingine. Yaani mtu madhaifu yake ambayo ndo mtu anayekuudhi kuyabeba ukaenda na naye bado mkafika mkaenda mbele zaidi. Mkachukuliana na udhaifu wa mtu. Uchukuliana na kusameheana. Hiyo ndio lengo la kuitwa watakatifu waliotengwa. Mnasameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, ndio ile lawama kutokulipa lawama kwa lawama. Kama kuna mtu sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo na ninyi. Anasema kama kulikuwa kuna kitu kwa kweli ni cha kweli, kakuudhi, kakuonea, basi hicho kitu fanya tu kama vile ambavyo Bwana naye alikusamehe. Hili neno nitarudia niwakumbushe kwamba sio jepesi na kwangu, lakini nakaza mwendo. Kazi sio kusema ngoja ni mfuta hilo, ondoa hilo somo, alikuwa anahubiri nini? Mama mimi nisamehe ovyo, mimi ndo Mungu. Anasema iweni watakatifu kama vile wewe Mungu alivyo mtakatifu. Hoja kwanza inasema kusamehe ni kutolipa mabaya, sio udhaifu. Watu wengine nafikiri ukishasamehe jamaa bana dhaifu. Hata angefanya nini? Hawezi chochote yule. Hapana. Hata kule tu kumtunza moyoni na kumwombea mabaya ingeweza kuwa adhabu, lakini kusamehe ni kutolipa mabaya, wala sio kwamba mtu ni dhaifu. Ukifanya msamaha, mtu akaenda akakufanyia kitu kibaya, labda ni mwanandoa mwenzio, labda wengine anasema namuua, ukaona hujamfanya chochote au hajakufanya chochote, ijulikane kwamba sio kwamba ni udhaifu, una nguvu kuliko. Biblia inasema mtu anayesamehe, anayesahau mabaya ni mwenye nguvu kuliko mtu anayeteka mji. Hilo ni jitu lenye nguvu, sio jitu dhaifu. Inaweza kuruhusu mabaya yakapita bado akaendelea. Samehe. Naona elewa haya maneno. Hem tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza tumuone ni rahisi kitabu cha Samueli wa kwanza pia nacho tuliwahi kukisoma, mnakumbuka miaka ya nyuma zaidi. Samueli wa kwanza ina milango ya 31, tuende kwenye mlango wa 24. Sikiliza haya maneno. Mungu hatufundishi vitu ambavyo havimo, hatupi na mifano ya kuyaenenda. Hem sikiliza mfano. 20 Samueli wa kwanza 24. Soma mstari wa 6 mpaka wa 7. Akawaambia watu wake, hasha, msimtendee Bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Tena mstari wa 7. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ammalize. Alimtafuta hata kupitia kwa binti yake Mikali. Anasema ngoja nikampe aende akawe tanzi. Hata wakati anamuoza alisema usinipe mahari, nenda kanitafutie govi 200 za Wafilisti. Akijua kwamba kuzipata hizo govi zitammaliza. Daudi akaenda akazipata. Akawachinja Wafilisti 200. Alikuwa na roho wa Mungu juu yake. Kwa hiyo Daudi alikuwa anatafutwa sana, wakati mwingine akataka kumpiga mkuki mlango wa 18 afanya nini wakati anamfanyia kazi jemedali wake. Lakini wakakutana kwenye pango, Daudi alikuwa na uwezo wa kuenda kufanya nini? Kummaliza Daudi. Wale watu wakamwambia Daudi, Mungu amemtia mikononi mwako mmalize. Daudi akasema siwezi. Siwezi. Je, Daudi alikuwa dhaifu? Hapana. Bali hakutaka kulipa baya kwa baya. Jamani, usipolipa baya moja ukamwachia Mungu, Mungu utakuja kuona Mungu ana mizani yake. Hata kama utasamehe, Mungu anajua kusamehe na kusawazisha. Anajua kusamehe na kusawazisha. Bado anasamehe lakini bado analeta haki. So Mungu ni mwenye haki. Mungu anafanya kazi na mizani mzee. Kwa hiyo hiki kitendo kwani ilichukua raundi ngapi Daudi akawa amekaa kwenye kiti cha enzi, Sauli ameuawa na Wafilisti. Na watoto wake akina Yonathani na ukoo wake ulingolewa. Nani anaelewa haya? Mstari Samueli wa kwanza tunaona anamsamehe, anawazuia na watu waliokuwa wanataka kumuua Sauli. Lakini tunaona Mungu anakuja baadaye kuchukua nafasi. Mstari wa mlango wa 26 Samueli wa kwanza hiyo tulikuwa kwenye 24. Some mstari mmoja tu wa 11. Biblia inasema hivi 26:11 anasema. Usichoke. Samueli wa kwanza 26:11 anasema hivi. Anasema hasha nisiunyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana, lakini sasa tafadhali twaa hii fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Mara ya pili wanakutana tena kwenye nani nyingine. Huko walikuwa Engedi, sehemu nyingine kwenye Adulam. Wanakutana kwenye mapango walipokuwa wanapigania. Wanashindania. Daudi alikuwa apigana, alikuwa anamkimbia. Ya kwanza Sauli alienda kwenda, Biblia inasema alienda kujihudumia. Daudi akasema sasa ili kusudi asija kabisa kwamba huku nyuma sikupata muda wa kuyasoma. Kusudi asija kabisa kwamba sikuwa na nafasi ya kumkamata. Chukueni kwenye maficho. Chukueni wembe, kateni kidogo pindo la vazi lake. Alafu tutamuonyesha. Hebu angalia vazi lako kwa upande wa mbele kwa kidogo pale kwa kati. Vipi? Kuna limekatwa. Ninalo hiki kipande hiki hapa ningekumaliza. La pili akaja akakuta amelala katikati ya majemedari akina Abneri na nani. Akawaambia wale majemedari wake Daudi. Wadogo wadogo walikuwa tu wametengeneza ile jeshi. Akasema sasa nyie chukua tu gudulia lake la maji, alafu tukishafika mlimani tutamuita tumuonyeshe gudulia. Hem tuonyeshe gudulia lako tunalo hapa. Lakini hakumfanya chochote. Wewe mwambie baadaye Mungu alikuja kulipa. Kabisa. Kwa hiyo kusamehe ni kutolipa mabaya, sio udhaifu. Kwa na mtu, lakini kuna mtu mwingine anasema wataniona mimi ni nani? Kifua changu. Kumbe ndipo umekuwa dhaifu sasa. Hoja ya pili nasema kusamehe ni kutobeba uchungu. Sio peke yake tu kutokulipa baya kwa baya. Ni pamoja na kuto kuruhusu uchungu ujae moyoni mwako. Umeelewa hiyo? Maana unaweza ukashindwa kusamehe kwa sababu huna cha kumfanya. Anakuzidi. Lakini ukaona ulitunze tu. Hiyo nayo hujasamehe kamili. Je, ni sahau. Kusahau haina maana kwamba unalifuta kwenye kumbukumbu, unalinyima nafasi Kukaa kwenye kumbukumbu za karibu, libaki huko ndani kabisa store. Iwe inakuja baada ya labda miaka mitatu baadaye lifutike kabisa. Ndiyo ilivyo. Hem, tusome katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 9. Kutoka 9, sikiliza. Kutoka 9 tusome ile mstari wa 33 na 34. Kutoka 9:33 34 Biblia inasema Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao akamwinulia Bwana mikono yake, na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunya juu ya nchi. Farao alipoona ya kwamba mvua na mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kufanya moyo wake mzito, yeye na watumishi wake. Musa ameteswa vya kutosha, amekaripiwa vya kutosha, ametishiwa vya kutosha, na kimsingi alikoswa koswa vya kutosha. Na lakini alivyoambiwa na Farao, sema jamani hali imekuwa mbaya, ni nenda tu kaniombe kwa Mungu wako hii mvua ya mawe na mvua ya moto, ilikuwa mchanganyiko wa mawe na moto, ikome angalau tupate nafuu ndani ya usiku mmoja. Musa akasema okay, mimi nikishatoka hapa mjini ninajua sehemu ya kumuomba Mungu, nitakuwa nimetulia, nitakuombea itakoma. Ni kuwa tayari kusamehe, ni kutobeba. Musa alikuwa na uchungu alihesabu uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Hutahesabu. Kwa kweli Farao hakuwa na sababu ya kusamehewa kwa matendo yake. Ndio sio? Tuliposoma kitabu cha Kutoka mnakumbuka. Lakini Musa haikumnyima uwezo wa kwenda kumpigia Mungu asema Mungu msamehe Farao na Wamisri. Walitutunza kwa muda miaka 400. Tulikuwa tunakula kwao, wasamehe. Sio kazi rahisi eh? Sio kazi rahisi. Mtu amekutisha, amefanya kila kitu. Hem, tusome katika kitabu cha Mathayo mlango, tuko tunaangalia kusamehe ni kutokubeba uchungu moyoni. Hiyo ni ngumu sana. Mathayo 5 mlango wa 5, Mathayo mstari wa 46. Twende wote pale haraka. Mathayo 5:46 anasema hivi. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyii hayo hayo wenzao? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Mungu anachotaka mstari anachosema ni kwamba wasamehe hata wale wasiostahili kusamehewa. Kina Farao. Yani hata kama ni mtu ambaye ana sababu ya kukupa uchungu. Una uchungu mwingine hauondoki haraka. Nini naelewa vizuri. Nasema kwa vitendo. Kuna uchungu hauondoki haraka. Upo. Mtu anafanya kitu yani inahitaji muda wa kuomboleza. Kuomboleza kukaisha ukabaki muda wa kutafakari, kukaisha ukabaki muda wa kusahau, lakini ifike sehemu fulani unajaribu kupambana na kile baadaye utalizika. Amina. Kwa sababu ule uchungu kibaki, Biblia inasema moyo wenye uchungu ni maumivu katika mifupa. Yaani mifupa inaanza kusagwa. By the way, hata kisayansi. Yes. Hasira, uchungu, ile stress ya kuumia inazalisha kemikali. Kuna vitu vinaitwa kina cortisol. Kuna vitu vinaitwa catecholamines mbalimbali zinatoka katika sehemu mbalimbali za mwili. Na nini? Zile zina tabia ya kwenda kula kudhoofisha mifupa. Kwa hiyo kuna mifupa yako inasumbua, ujue kwamba umebeba uchungu wa kutosha kwa sababu kemikali zimeila. Kwa hiyo tunasamehe wakati mwingine kwa ajili ya mifupa yetu. Sasa hivi. Twende katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 13. Hii kusamehe kunaendana na kamoyo fulani kenye upendo. Huwezi kuwa umejawa na hali ya kuchukia chukia na nini, alafu kusamehe kwaja kunaendana na kule kujawa na moyo wenye mwelekeo wa kupenda penda vitu visivyostahili kupendwa. Hurumia visivyostahili kuhurumiwa.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 ndio ule mlango wa upendo ule unaitwa. Unajua kuna kila sehemu na sehemu yake. Mlango wa mavazi Wakorintho wa kwanza 11, mlango wa okay na nywele hiyo. Mlango wa upendo Wakorintho wa kwanza 13, mlango wa ufufuko Wakorintho wa kwanza 15, mlango wa kunena kwa lugha la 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 Wakorintho wa kwanza 14, mlango wa 12 una mambo ya vipawa na hasa Wakorintho nilikuwa naisema. Wakorintho wa kwanza 13 Biblia inasema mstari ule wa 4 mpaka wa 7 anasema hivi. Sikiliza vizuri. Upendo huvumilia. Kusamehe ni sehemu ya kuvumilia mabaya. Upendo huvumilia, hufadhili. Kufadhili kufanya nini? Kutendea wema. Unamfadhili. Upendo hauhusudu. Yaani ukawa umejawa na husuda, wivu. Vitu vyote ni uchungu moyoni. Ngoja nikwambie watu waliojawa na husuda wanao ulazima pia mifupa iugue. So ile inazalisha kemikali zile zile cortisol nimesema na catecholamines mbalimbali. Lakini adrenaline zote zinazalishwa. Hauhusudu, upendo hautakabari. Kutakabari ni kama kujitakabari, kujikubali, kujisifu sifu. Kukubali. Sala, mfano sala zangu Mungu amezitakabari, amezipokea, amezisifu, ameziinua. Kuna kutakabari. Kujitakabari ni kujisifu. Mtu aliyejawa na sifa akajiona mimi niko juu, wengine wako chini, hawezi kuwasamehe. Sasa unaona yeye ndiye mwenye kustahili. Watu wengine kujishusha. Haujivuni ni maneno yale yale. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Pendo ni kupunguza uchungu moyoni. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu. Yaani udhalimu ni ile tu mtu amepata mabaya, mabalaa amempata. Haufurahii udhalimu. Bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kuna ndani ya kusamehe kuna kustahimili. Kuvumilia. Nani mmesikia? Hoja ya pili hiyo. Hoja ya tatu inasema kusamehe ni kugumu sana lakini inawezekana. Hiyo nimesema kwenye utangulizi lakini kwa tuyathibitishe kwa maandiko. Twende katika kitabu cha Yeremia. Kusamehe ni kugumu. Na tutakuja kuona kuna mazingira mepesi ya kusamehe na mazingira magumu. Yaani kuna mtu ambaye unamsamehe hata kabla, yaani ukamwona tu alivyokuja mbele yako unasema huyu anastahili kusamehe moja. Kuna mwingine yaani unajiuliza nitaanzia wapi kusamehe huyu mtu. Hiki kiburi nitakisameheje? Lakini inawezekana. Ndio neno la Mungu linasema. Inawezekana. Hem tuangalie. Yeremia 5. Yeremia 5 mstari wa 7 anasema. Yeremia 5 mstari wa 7 anasema. Huyo anayesema ni Mungu, sikiliza. Yeremia 5:7 anasema, nawezaje kusamehe watoto wako wameniacha mimi na kuwapa kwa hao ambao si miungu, si Mungu? Nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba ya makahaba. Mungu anasema hivi nitaanzia wapi kusamehe hawa watu? Hivi Mungu imemwia rahisi kuwasamehe hawa watu? Sasa kama Mungu mwenyewe mwenye rehema kuu kuliko sisi inampa shida, anasema nitawezaje kusamehe? Je, kusamehe ni kazi rahisi? Lakini je, kwani Mungu anatusamehe maelfu ya madhambi mangapi? Sio rahisi, lakini anafanya. Kwa hiyo kama na yeye inampa shida, lakini bado anafanya, basi na mimi na wewe itatupa shida, lakini lazima tufanye. Ndicho anachosema. Nawezaje yani nitaanzia wapi? Hao watu msamaha utaanzia wapi? Lakini akasamehe. Hesabu, tuko kwenye kitabu cha Yeremia, twende kushoto zaidi. Twende kwenye kitabu kile cha 4 kushoto mwa Biblia, Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu. Hesabu 14, kitabu cha 4 hicho. Hesabu 14, msichoke tunakaribia kumaliza leo, tumeenda haraka. Hesabu 14 tusome mstari ule wa 20.
Na mpaka 23. Hesabu 14:20 mpaka 23 anasema hivi. Hesabu 14:20, Bwana akasema mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Wewe niambie maana ya huu mstari alichokuwa maana. Musa alienda akamwomba Mungu. Akasema hebu Mungu naomba hawa watu. Mungu akasema hebu jitenge nao wakufa wakae huku nyie mshtukie mmeenda pembeni afu nitawashughulikia. Musa akasema hebu naomba ukawasamehe. Walikuwa wametoka kumfanyia mambo mabaya sana. Musa akasema hemu wasamehe. Mungu akasema okay, Musa umeomba wasamehewe. Hebu ngoja uone nitakachofanya. Sikiliza anachojibu. Mstari wa 20. Bwana akasema mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Anasema ulivyoomba kusamehewa na kweli nimewasamehe. Sikiliza alichofanya lakini hakika yangu kama niishivyo tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hawa wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Mstari wa 23, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Kasamehe au hajasamehe? Yani alisamehe lakini nusu nusu. Musa anasema wasamehe kabisa. Musa anasema okay, Mungu anasema sawa na wasamehe, lakini wale wakorofi wale nitasamehe watoto wao na wake zao na nini, lakini wale wakorofi walionijaribu lazima wafie humu njiani. Yaani manake nilikuwa niwapige sana na wapiga kidogo, nilikuwa niangamize na taifa na watoto wao, lakini ninasamehe wale wasiohusika. Ninachotaka kusema na nilichokisoma hapa. Mungu anataka asamehe lakini anafika sehemu fulani inakataa. Kuna mazingira ambayo utakutana nayo upate shida ya kusamehe. Ukishindwa leo, nikishindwa leo, jipe muda, labda baada ya miezi 6 utajikuta uko kwenye hali. Umeshaomboleza vya kutosha, umeshalia vya kutosha na yale machungu yamepungua, basi utaanza kusamehe. Lakini usiitunze milele. Sehemu nyingine anasema hasira zenu jua lisichwe mkiwa bado mmetunza hasira. Kuwe na hasira lakini msitende dhambi. Tujifunze kufika sehemu fulani tukasahau vitu. Kitoto kinakuudhi, unafika sehemu fulani unaanza upya nacho. Nasikia huu mstari ambao umeleta shida kwa Mungu mwenyewe kusamehe. Musa anasema samehe, Mungu anasema okay nimesamehe. Ila bado kuna kitu nitakifanya ndani ya msamaha. Nitawapunguzia adhabu. Kwa mwingine kusamehe ni kupunguza adhabu. Hoja ya 4 inasema kusamehe ni kuacha haki ya Mungu ndiyo iamue. Kusamehe hakumaanishi kwamba madhambi yaendelee tu. Anaenda anafanya hivi, anaenda. Unaposamehe unamwachia Mungu mwenye haki. Sasa kama Mungu ndo anaingilia kati, si mambo yataenda vizuri. Wako adhibu atawaadhibu, wewe mwenyewe usiingie katika kazi ya kusamehe. Yaani ni kama chukua kesi badala ya kumlipa labda mtu kakuibia usimpige, mpeleke mahakamani kwenye sheria, mpeleke kwa Mungu alafu mwachie Mungu ndo atajua. Atakachompa kitakuwa kimemtosha. Umeelewa hiyo? Kusamehe ni kuacha haki ya Mungu iamue. Kwa sababu haki ya mwanadamu, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tukitumia hasira yetu tutafika mbali. Mwachie Mungu. Mwambie Mungu hili swala limekuwa gumu na nini na nini, naleta kwako. Shughulika nalo wewe. Wala usimwambie atakachofanya. Kwa sababu Musa alitaka kumwambia Mungu cha kufanya na wale watu. Mungu akasema ndio, kwa kumfurahisha Musa akasema ndio nitawasamea lakini nitawashughulikia bado. Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 mlango wa 12. Warumi 12. Warumi 12 atakuwa anamnukuu Mithali. Kwa hiyo si kwenda kwenye Mithali kwa sababu tumetoka kusoma Mithali majuzi, sio muda mrefu. Lakini anainukuu Mithali nadhani 25. Anasema Warumi 12:19 Biblia inasema hivi. Warumi 12:19 Biblia inasema hivi. Wapenzi, msijilipize kisasi. Huko ndiko kusamehe. Msijilipize kisasi bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mwache.
Mungu anasema ukiacha mimi ndio najua cha kufanya. Je, Mungu akiwa ndiye anayejua cha kufanya, si kitakachofanyika ni chema jamani? Haki yako itapotea? Hapana. Kwa hiyo kusamehe sio ni kumwachia Mungu ili kusudi haki yake ifanye kazi ambayo ndio haki ya kweli. Na anairudia kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 10, usichoke, tunakaribia kumaliza. Waebrania 10:30 anasema hivi. Waebrania 10 mstari wa 30 anasema hivi. Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Nasema Mungu hata acha hivi hivi. Yaani wewe sisi tukisamehe tunasamehe kwa sababu dhambi imefanyika ndio. Kwanza hatuna macho ya kujua haki ya dhambi imefanyika au haijafanyika, labda sisi ndio tumemwonea mtu. Lakini pili, hatujui kutoa adhabu sahihi. Lakini tunapoachia Mungu, Mungu atasawazisha mizani. Wewe unafikiri mtu ataonewa tu, alafu Mungu aache tu kwa sababu ngoja tusamehe? Unasema hapana. Musa mimi nisamehe lakini nitaleta haki vile vile. Ndani ya msamaha wa Mungu kuna haki. Ndani ya hasira mwanadamu kuna makasiriko na ugomvi. Ndiyo. Tunatoka Ebrania, twende sitafungua kwenye Luka 23:34. Yesu alipokuwa anateswa na wale watu wanamkejeli, wanamdhihaki, wanafanya nini? Anasema Baba wasamehe hawajui tena. Nakwambia wakati mwingine tunastahili kusamehe. Nisikilize vizuri. Tu wakati mwingine tuna jukumu la kusamehe kwa sababu wale watu wametukosea bila kujua walitendalo. Wewe unadhani kabisa najua vizuri. Mimi huyu mbona alikuwa ni makusudi. Kumbe alikuwa hajui tena. Sasa ukisamehe ukamwachia haki ya Mungu ifanye kazi, Mungu ndo atajua kwamba huyu mtu alikuwa anajua, kwa hajui. Alafu anachukua. Kwa sababu anasema aliyekuwa anayefanya mabaya anasema mapigo akiwa anajua atapigwa sana. Lakini anayefanya bila kujua atapewa adhabu, lakini haitakuwa mapigo makubwa. Mungu ndiye anajua adhabu iwe kiasi gani. Sisi tunaweza, unajua kuna mtu anaua badala ya, yani anatoa adhabu, adhabu yake inaua. Ambaye hakustahili kuuawa. Okay, mtu anaenda na msaliti mwingine, hasira yake anamnyonga. Hiyo adhabu ilikuwa sahihi? Kweli alistahili adhabu, lakini sio kunyongwa. Mungu ndiye alistahili atoe kiasi. Labda angemgonga ukiuno. Akafa polepole. Huwezi jua, mwachie Mungu. Ninachokijua wakati mwingi watu tunawakosea watu bila kujua tulitendalo. Hoja ya tano ziko saba. Tunasamehe kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu Kristo kazi yake kubwa yote na uungu wake na uumbaji na nini, lakini kitu kilichomtanabaisha kabisa katika uungu wake ni kuwasamehe watu, kuwachukulia maovu yao. Anasema kwa sababu Kristo alifanya hiyo kazi kama identity yake, tufanye kwa ajili yake. So sisi tunaitwa kwa jina lake. Ndicho anachosema. Tunasamehe kwa sababu ya Kristo. Hivi hujawahi kumsamehe mtu kwa sababu tu unamjua babake? So huyu mtoto amefanya hivi na hivi lakini kwa sababu babake mimi namwacha. Ah, ipo haipo. Kwa sababu unamjua mzazi wake labda, unamjua mama yake. Tufanye kwa sababu unamjua Mwokozi wake. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Waefeso. Turudi niko kwenye Waebrania, turudi kwenye Waefeso. Tunakaribia kumaliza. Na tumejifunza. Waefeso mlango wa 4, mlango wa 4 wa Waefeso ukitaka kujifunza mambo ya kusameheana kumejaa hiyo habari na Wakolosai 3. Waefeso 4 mstari wa 31 na 32 anasema hivi. Efeso 4:31. Uchungu wote, uchungu ndio kipimo kikubwa cha kukosa msamaha. Uchungu wote. Uchungu wote. Mzazi, mtoto akikufanyia kitu kibaya, muombee neema kwa Mungu. Huna kitu kingine cha kumwombea. Mungu mbariki. Msamehe. Basi. Na ole wako mzazi umlaani mtoto wako. Haponi. Na mnaumia wote. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano Yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe na ninyi. Kwa lugha ya King James anasema for Christ's sake. Kwa sababu ya Kristo mkasameheane. Hicho ndio kipimo cha Ukristo wao. Hata kama angekuwa anasoma Biblia wakairudia. Kama hawajafikia hatua kwa ajili ya Kristo hawajakuwa. Mathayo mlango wa 18. Kuhubiri Biblia sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Mpaka nguvu zinakutoka. Yesu mwenyewe alisema hii hali mbona mpaka nguvu zimenipungua. Hebu nani huyu? Mpaka naanza kuna kwa hiyo nguvu zinakutoka, lakini tuendelee. Mathayo 18:32 inasema hivi. Mathayo 18:32, tusichoke tunakaribia kumaliza, anasema hebu sikiliza, hiki ni kisa kizito sana na hiki kisa, hivi visa vya mifano ndivyo vinatuelewesha kabisa mpaka ndani ya jambo ya uelewa wetu wa jambo. Ile mifano ya Yesu ndio ilikuwa inasababisha uelewe. Kauli haitoshi, kauli inanyoka inaeleweka, lakini mfano unajazia pale palipokuwa pame. Hebu sikiliza mfano. Mathayo 18:32 inasema, ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, na alikusamehe wewe deni ile yote ulionisihi. Nawe je, haikuwapasa kuwarehemu, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi na mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akagadhibika akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Mungu Yesu alikuwa ametoa ule mfano wa jinsi ya kusamehe. Akasema mtu mmoja alikuwa anadaiwa dinari 10,000. Si dinari 500. Dinari hela nyingi. Mwingine alikuwa anadaiwa senti kidogo 50. Yule mwenye kudaiwa na bwana hela nyingi akamwambia nilipe, hana uwezo wa kuilipa. Anasema la sivyo alitakiwa auzwe yeye na mkewe na watoto wake na bado deni lingebaki. Yaani maana zamani mtu alikuwa hafungwi, ilikuwa ni kumuuza tu, anaenda kutumika kama kibarua. Unakuwa mtumwa, unapelekwa utumwani. Badala ya kumpeleka utumwani akasema okay, usikuwa unadaiwa dinari 10,000 si 500 ngapi? Anasema nimekusamehe. Basi, nimekusamehe, nenda salama. Huyo ni Yesu alivyokusamehe mimi na wewe, kwa sababu madeni yetu yalikuwa hayalipiki hata kama tungeuzwa kwa shetani. Alafu yule jamaa baada ya kutoka salama akaenda akakutana na mshikaji anamdai 50. Anasema sasa usiponilipa na kumaliza. Jamaa akaanza kumtesa, kumpiga. Ametoka kusamehewa visivyosameheka, anakutana na mtu anayemdai. Baadaye taarifa zikamfikia yule mkubwa. Anasema yule mtu uliyomsamehe visivyosameheka anamtesa yule anayedaiwa. Yaani ndicho tunachofanya ndugu zangu, ni mnisikie. Mtu anaenda ananikosea au mnakoseana, alafu unataka unamnyonga wakati ulistahili kutupa jehanamu ya moto, Yesu Kristo anakusamehe bure. Tunafanya kwa sababu Kristo alitusamehe makubwa. Tunasamehe yale madogo ambayo sio makubwa anyway. Ndiyo maana ya mfano. Tunafanya kwa sababu Kristo alifanya. Hoja ya sita, mazingira rahisi ya kusamehe. Kuna mazingira marahisi na mazingira magumu. Hebu sikiliza. Na haya marahisi ndiyo tunayodaiwa sana kusamehe. Kwa mfano Mungu akikuangalia akaniangalia akaona kwamba sijasamehe katika mazingira magumu sana ya ajabu. Hem tuchukulie kwa mfano nchi kama Rwanda. Watu waliuana miaka ya 94. Mtu anaenda anafyeka familia, anabaki mtu mmoja. Huyo mtu hata akishindwa kusamehe, Mungu mwenyewe alitaka kupata shida kuwasamehe wakati wa Yeremia. Huyo unaweza ukasema Mungu anaweza sikumlaumu sana. Kwa sababu ni mazingira magumu ya kusamehe. Mtu amekufyekea ndugu 10, umebaki peke yako na amekukata mkono. By the way, tutakuja kuona kuna dhambi zisizosamehewa katika ulimwengu huu na hata ule ujao. Lakini hiyo ni kazi ya Mungu. Tusikie mazingira rahisi ya kusamehe ambayo hayo usiposamehe nisiposamehe hatuponi. Hiyo lazima usamehe. Lazima. Lazima. Ni lazima kusamehe.
Kwa sababu ni rahisi. Luka mlango, na hii ndio mambo ambayo mara nyingi hivi hujawahi kuona mtu ambaye hajakusamehe wakati actually kimsingi kosa ni kubwa ni lake. Unakuta yani mtu anakudhulumu, anakulaumu, anakufanya nini, anakushutumu na nini, lakini kimsingi ukichunguza kosa ni lake. Napo unakuta huyo mtu wewe ndio umesababisha kosa afu bado hata ukusamehe hutaki. Hutaki msuluhishane wakati wewe ndio mwanzilisha hata wakosa basi. Wewe inapofikia wakati huo uwe kama mwana mpotevu, anza kufanya suluhu na Mungu wa mbinguni. Ndio mazingira magumu ya kusamea, marahisi na magumu. Mazingira rahisi ni Mathayo, ni Luka. Sikiliza. Sikiliza usichoke. Sikiliza tuangalie kumaliza. Hii ni somo muhimu. Luka 17 3 na 4 anasema hivi. Luka 17 3 na 4. Anasema jilindeni kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Mtu anatubu. Hivi ubahatishe mara ngapi kupata mtu ambaye yuko tayari kuomba msamaha? Sasa kama mtu anatuomba msamaha bado umsamehe, huachilii. Je, yule asiyekuomba msamaha bado anatakiwa msamehe hata kama hajaomba? Si utashindwa kabisa. Kwa hiyo mazingira rahisi lazima turahisishe pia msamaha. Anasema na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Yaani as long as anarudi anakuomba nisamehe. Na unaona kabisa ni genuine, genuine ni ya kweli. Hapo yule mtu anatakiwa samehewe. Sio rahisi sana lakini pia ni nyepesi kiasi chake. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza. Nataka tu tunasoma Biblia kidogo sana tu kusudi tusichoke. Ndio ninachotaka kukisoma kwenu. Sasa tuichakate Biblia. Ndiko maarifa yalipo. Ningeamua kubwaga maneno yangu bila kuyatoa kwenye Biblia mngekuwa mfaidiki chochote. 1 Yohana zile nyaraka mlango wa kwanza mstari wa 9 anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki katika wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yaani mtu anapokuwa ni mtu mwenye tayari wa kukosa, jamani kwa kweli nimekosa nisamehe. Samehe bwana, nimekosea kabisa nisamehe. Nisamehe, nisamehe. Huyo mtu ameungama, huyo lazima asamehewe. Hata kama akifanya mara ya pili kwa siku. Tutakuja kuona kuna dhambi za kujirudia rudia ambazo hazisameheki kirahisi. Hiyo tutaiona wiki ijayo. Tusome Wafalme. Kristo kishampeleka kwenye wafalme ndio una kama unamchokoza sasa. Tuende kwenye wafalme. Wafalme wa kwanza wa pili mlango, Wafalme wa pili mlango wa 6. Some 21. Wafalme wa pili mlango wa 6. Wafalme wa pili mlango wa 6 21 anasema hivi. Mstari anasema naye mfalme wa Israeli alipoaona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige? Niwapige?" Anarudia mara ya pili. Akamjibu, usiwapige. Je, angetaka kuwapiga watu ambao ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na upinde wako uta. Weka chakula na maji mbele yao, wape kula na kunywa na kwenda kwa bwana zao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha wakaenda zao kwa bwana zao, kwa bwana wao, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Yaani Elisha ameenda wapiga upofu wa Shamu. Waliokuwa wanaisumbua sana Israeli wakati wa mfalme Ahabu na nani. Sasa waliokamatwa sasa, yani wamekuja kunasa alafu wamepigwa upofu, wakaongozwa bila kujua, wakafikishwa mpaka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme akasema sasa tuwaue. Okay. Elisha anasema mtu umeshamteka. Ni kipofu. Unamuua wa nini sasa? Badala yake Sana mpe chakula. Mpe na maji. Mnunulie na kasoda. Wakishamaliza wapanishe boda boda au wapanishe bajaji warudishe kwa wakatoe taarifa jinsi walivyosamehewa. Anasema baada ya hapo hawakurudi tena kupigana. Lakini kama angeenda wakawaua, kikosi kingine kingekuja kesho yake kufanya nini? Kulipa kisasi. Tunaposamehe tunakuwa tunajisamehe sisi wenyewe. Ndio hoja ya mwisho kama tumeshamaliza, ina mistari michache sana mitatu. Yes, kuna dhambi zisizosameheka. Sasa hizi tuziache. Tuziache kwa maana kwamba tumwachie sana Mungu hilo eneo. Hilo ni mambo ya Mungu. Mungu ndiye mwenye kujua wapi mpaka wa kusamehe unaishia wapi. Sisi tunaambiwa tusamehe kila kitu na tukipeleke kwa Mungu ndiye anaye, yani peleka kesi mahakamani kwa Mungu. Ndipo kwenye sheria. Lakini huko Mungu anasamehe na ambapo kuna ambapo hasamehe. Unaweza kusema sasa ina faida gani? Tujue kwamba mtu anaweza katoka hapa akasema kumbe kila kitu unatakiwa nisamehewe samehewe. Tabana kuna visivyo samehewa. Vipyo lazima tujipe mipaka vile vile. Lakini anayefanya kazi sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa sababu Mungu ndo mwenye haki mkononi. Some kutoka katika kitabu cha Marko, mimi niko na funga funga. Marko mlango ule wa 3, sikiliza. Marko mlango wa 3. Sikiliza. Sio kila kitu kinasamehewa. Lakini sio kazi yako na mimi. Hiyo ni ya Mungu, lakini lazima tujue Mungu anapofanya kazi. Mstari wa 28 anasema amini, Marko 3:20, amini amini nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Ila atakuwa ana dhambi ya milele kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Hawa manabii wa uongo ambao wanatumia pepo mchafu kwenye madhabahu ya Mungu, wakatumia kupunga pepo, wakauza si maji na vitu gani na kufundisha mapepo. Mimi nasema wale watu, wewe kwani wamekosea wewe? Sana jitenge nao, lakini wale Biblia inasema ulimwengu hawatasamehewa hata ule ujao. Rumi 1. Makosa ambayo Mungu hayasamehe. Lakini je, tuna jukumu gani? Ni kujua tu, huna uwezo kufanya kitu chochote. Rumi 1. By the way, hata vile vitu ambavyo vinasameheka, Mungu anavisamehe lakini analeta haki ndani yake. Kuwa mtu kunasameheka kwa bahati mbaya, lakini ile damu haipiti ovyo, lazima na yule mtu anasamehewa lakini anauawa. Anaondoka akiwa mweupe lakini akiwa na yeye damu kwa damu. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kwangu na wewe, usijaribu. 1:32 anasema hivi, sikiliza. 1:30 ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wameyatenda hayo wamestahili mauti. Yaani kwamba hao watu dawa yao ni mauti. Na mara nyingi Biblia inasema mauti haimaanishi kule kwenda makaburini kuzikwa. Anaongelea jehanamu ya moto. Hao watu wanatupa kwenye wanatenda hayo wala si hivyo tu bali wanakubaliana na hayo. Alikuwa anaongelea madhambi ya mashoga. Hayo tunaona yamezuia yameenea dunia nzima. Inaonekana ni fashion nini, lakini mbele za Mungu anasema zile dhambi zinapokithiri, zinapofanywa vile ni watu wanastahili, wanakuwa wanasubiria hukumu ya kutupwa katika mauti ya pili. Biblia inasema katika kitabu cha mstari wa mwisho kabisa, sina baada hapo sitarudi. Nenda mbele kidogo ya Warumi ilipokuwa, tutakuwa kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 5, Biblia inasema. Sikiliza vizuri. Mstari ule wa pili na wa 5 anasema. Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa pili anasema, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Mstari wa 5 nakuwa na utafuta pia anasema kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kuna madhambi ambayo maovu kabisa, dhambi zote hazilingani, ile somo tulifundisha nafikiri ndio somo lililopita. Nishamaliza by the way. Niko nafafanua. Ambazo Biblia inasema hizo dhambi hasa kwenye muktadha wa kanisa.
Yaani dhambi inayochafua kanisa. Huyo mtu inabidi yani mumuombee shetani ampige. Ili kusudi unajua mtu anapopitia mapigo huwa ni rahisi kutubu na kuacha maovu yake. Anasema huyo mtu badala mnajivuna tu mnamwacha anaendelea kuchafua kanisa, anaendelea kuchafua ndoa, familia. Anasema huyo mwachieni, mmuombee tu shetani ampige huko hata kama ni kitu chote ili kusudi mwili wake uumie lakini apate muda wa toba ya roho. Ni aina fulani ya msamaha lakini ambao unaenda na adhabu ndani yake. Hizo ni miongoni mwa dhambi zisizosamehewa kimchezo mchezo. Jamani, tuna jukumu la kusamehe. Sio kazi rahisi, lakini tumetakiwa hivyo. Na ukishindwa piga magoti kwa Mungu, mwambie Mungu nifundishe kusamehe pia. Kama unavyomuomba nifundishe kufanya chochote kile. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Sifa na utukufu sifa zako Bwana mabwana. Asante Jehova, naomba tunapotawanyika tukatawanyike na kibali chako, na tunapokutana hapa Mungu tukakusanyike katika roho wako. Asante Kristo, katika jina lako tunaamini na kupokea yote. Amen.